Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa msimamo wake kuhusu wabunge wa viti maalum, ambapo aliyekuwa mgombea urais na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu ameeleza kwamba msimamo wa chama hicho baada ya vikao ni kwamba hawezi kushiriki katika kile alichokiita ni uharamu.
Tumesema katika vikao vya chama halali kwenye kamati kuu kwamba kama huu haukuwa uchaguzi, hatuwezi tukashiriki katika kuhalalisha haramu, na kuchukua viti maalum tulivyopewa kutokana na huo uharamu ni kuhalalisha uharamu. Msimamo wa chama ni kwamba sheria ya uchaguzi inasema orodha ya wagombea wa chama inapelekwa na katibu mkuu wa chama. Haipelekwi na hao unaowasema, haiwapelekwi na kina Ndugai, haipelekwi na watu wengine ambao sio katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote wanalofanya, halitakuwa halali. Ya haramu yatabaki kuwa ya haramu. Atakayechukua kiti kwa utaratibu wowote nje ya utaratibu uliowekwa na sheria atakuwa anafanya uharamu. Atakayelipwa pesa ya aina yoyote kutokana na viti itakuwa ni haramu. Haramu haizai halali hata siku moja. Nawaambia kwamba mapambano yanaendelea. Mimi ni mpambanaji, maisha yangu ni maisha ya mapambano. Kwa mapambano yataendelea. Hakuna shaka yoyote kwamba kuna kuunga juhudi hapa, kuna kuogopa hapa. Mapambano yataendelea.
Wakati Lissu akitoa kauli hiyo kuhusu msimamo wa chama, hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilisema vyama viwili kati ya 20 vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu, ambavyo ni CCM na Chadema, ndio vyenye sifa ya kupata wabunge wa viti maalum kwenye bunge la 12. Idadi ya wabunge wa viti maalum hutokana na idadi ya kura za wabunge wote wa chama husika, ambapo chama kinatakiwa kupata 5% ya kura zote halali za ubunge. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, CCM ilipata kura za ubunge milioni 8.3, Chadema milioni 4.6 na CUF milioni 1.2. Kutokana na kura hizo CCM ilipata viti 64, Chadema 36 na CUF viti 10. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Wilson Mahera hakuweza kutaja idadi ya wabunge hao na kutaka kiulizwe chama husika. Katika ufafanuzi wake, Mahera alisema vyama hivyo ndivyo vinavyofikia 5% ya jumla ya kura halali zilizopigwa kwa wagombea ubunge kwenye uchaguzi huo. Hata hivyo, alisema ni CCM tu waliopeleka majina ya wanachama wao katika tume hiyo na tayari yamefanyiwa kazi na kurejeshwa kwao. Tumepata majina kutoka chama cha CCM pekee na tayari tumesha yafanyia kazi na kuwarejeshea tangu wiki iliyopita. Amesema taarifa zaidi za idadi ya wabunge wa viti maalum iliyokipata chama husika itafahamika wiki ijayo. Kuhusu viti vya ubunge walivyopata vyama vya upinzani, Dr. Mahera amesema vyama vya upinzani vilipata viti 8 kati ya 264 vilivyoko nchini, viwili Tanzania bara na 6 Zanzibar. Amesema kwa upande wa Tanzania bara chama cha CUF kilipata kiti kimoja Mtwara vijijini na Chadema kiti kimoja Nkasi Kaskazini. Amesema Zanzibar chama cha ACT kilipata viti 4 na CUF walipata viti 2. Tukiachana na hilo la wabunge wa viti maalum, la pili linalotikisa Chadema ni kuhusiana na mbunge mteule wa Nkasi Kaskazini wa Chadema aitwaye Aida Khenani. Yeye amekuwa mwakilishi pekee wa wananchi wa jimbo la Nkasi Kaskazini kwa kuchaguliwa kwa kura, akiwakilisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa zikieleza kwamba viongozi wa chama hicho wamekuwa wakisumbua vichwa vyao. Je, wamruhusu Aida Khenani aendelee kubaki bungeni ama wasimruhusu? Taarifa ni kwamba mbunge huyo naye amekuwa miongoni mwa wabunge waliohudhuria kwenye bunge la 12 linaloendelea bungeni mjini Dodoma, na ana haya ya kuzungumza katika kile ambacho anaamini ni haki yake ya msingi.
Nimepigiwa simu nyingi na wengine wakibatilisha maamuzi yao yale ambayo kwa wanasema ama zao ama zangu, kwa sababu kama niliomba ubunge nimepata ubunge, kwa hiyo wasiponiona nikienda kuapishwa itaonekana kama nilienda kwa kejeli. Kwa hiyo mimi nikiambia chama changu sijahama Chadema, Na wala sitegemei kuhama Chadema. Mimi ni mbunge mteule ambaye nilipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa maana hiyo nitawatumikia wananchi kwa imani ambao waliniamini kupitia Chadema. Labda chama changu kitakavyoamua, kama itakuwa vinginevyo basi itafahamika hapo. Lakini niliahidi kutosaliti chama changu, na kwa maana hiyo siwezi kuwasaliti wananchi walionipa heshima ya ubunge wa Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Rais amesema uchaguzi umekwisha. Na mimi Aida nilishiriki uchaguzi huo na nikatangazwa mshindi wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Kwa hiyo utaratibu mwingine pia ambao unaendelea kwa chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanaweza kuendelea nao kwa sababu sheria inawaruhusu kuendelea, lakini kwenye jimbo langu pamoja na wananchi wangu na viongozi, sisi tumeona hakuna sababu ya mimi kugomea kuapishwa kwa sababu chama kiliniamini kikaniteua nigombee, naamini kiliniteua ili nikashinde, sio kushiriki uchaguzi. Nimeshinda. Baada ya kushinda, kuna matamko ambayo nimeyasikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kusikia matamko yale, mimi sikuwepo jimboni. Baadaye nikawa napigiwa simu, kukawa na taharuki kubwa kwa wananchi wangu. Mimi niseme chama changu kilinipa msimamo na wagombea wote na wananchi wa Tanzania kwamba hatutasusia uchaguzi, na kweli hatujasusia, na mimi kama Aida nimeshiriki uchaguzi. Kwa hiyo leo imekuwa ni vigumu sana kurudi kwa wananchi kuambia nasusia matokeo. Kama sikususia uchaguzi, siwezi kususia matokeo. Lakini maeneo ambayo wanafikiri kuna dosari, na mimi nashauri waendelee kufuata utaratibu wa kisheria, haki itatendeka.
Kubwa kuliko mbunge huyo tayari ameshafika bungeni mjini Dodoma, na jana alipata nafasi ya kumuuliza spika wa bunge Job Ndugai swali moja muhimu sana, na hii ni wakati ndugu Job Ndugai akigombea nafasi ya uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mtu anafikiri lazima aulize, natoa nafasi. Ngojeni kwanza. Mimi ndio mwenyekiti.
Hakuna.
Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja kwa mgombea. Mgombea, najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo kipindi kilichopita. Na wewe ni mwanadamu, na mwanadamu yoyote ana mapungufu kama ilivyo mimi ninayokuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani kwamba pamoja na nafasi uliyokuwa nayo bado kulikuwa mapungufu kidogo kama binadamu ambayo unafikiri na wewe uliyaona. Je, katika bunge hili unategemea kuonyesha kipi cha tofauti kutokana na mapungufu machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi, na alikuwa akituambia hapa tutakutana jimboni, kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu kwamba kwa kuwa wabunge wa kutoka upande wa upinzani, maana hatutakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu hawataweza kutimiza 12.5% ambayo imo katika kanuni yetu, lakini niwahakikishie kabisa uongozi kwa maana ya spika na wasaidizi wake wote, ofisi ya bunge itawatendea haki kabisa kabisa kabisa. Lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa watawatendea haki kabisa. Na bunge hili na wabunge vijana wengi sana. Bahati nzuri wabunge wa upinzani walio wengi karibu wote watakuwa ni, isipokuwa wawili watatu, watakuwa ni akina mama wasichana, na wabunge wengi vijana wako watawatendea haki kabisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.